Roho Mtakatifu amezimika
A person whose Holy Spirit has quenched in him, A person who has the Holy Spirit has no fear.
hana woga. Mwenye hana Roho Mtakatifu
But a person that does not have the Holy Spirit has no fear.
hana woga. Woga gani?
What kind of fear?
Wa kutenda dhambi.
They have no fear to sin.
Anajisimamia, anasema nimechoka na mambo ya Mungu, nimechoka na mambo ya kanisa, ninataka kuwa huru.
They just defend themselves. They say, I am tired of God's stuff. I am tired of church stuff. I want to be free.
Wewe Roho Mtakatifu, toka ndani yangu, kwanza sikutaki.
You, Holy Spirit, leave my body. I don't even want you anymore.
Lakini walio na Roho wa Mungu wanaogopa uoga wa kuambatanisha na Mungu.
But those that have the Spirit of God, they fear. They're scared.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunafika kipindi cha kusikia neno la Mungu.
We've reached to a time of listening to the Word of God.
Taomba sote kwa ujumla tusimame
I'll ask you all to please stand up
kwa kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo.
so that we can welcome our today's preacher. Amen.
Taomba mtumishi wa Mungu Kashindi atuombee.
And I'll ask our servant of God, Papa Kashindi, to pray for us.
Mungu wetu mkamilifu, uliye juu mbingu zote, tuko mbele zako Bwana kwa sababu ya kutimisha mapenzi yako. Ndivyo tumemtia mtumishi wako mkononi mwako, umbariki alinene lilo lipasalo kutoka kwako. Naamini utatenda kwa sababu ulitenda kale, hata leo unaendelea kutenda. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tukiomba, amen.
We'll learn today pertaining to the Word, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu walishaomba.
They've already prayed.
Mungu abariki mwenye aliomba.
May God bless those who prayed.
Hayo maombi ameomba ndio na mimi ningeomba.
The prayer that he prayed is the prayer I was going to pray as well.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku mama anasonga ugali mkubwa
There is a day, a mother cooks a big ugali or fufu.
kama baba ameemea kanozi.
When father brings mikeke, dry fish, amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni sombe,
But when it's sombe
lenga lenga haina mikeke,
or greens with no dry fish, mother cooks small fufu.
anasonga kwa kawaida. Na kuna saa nyingine mama amesonga ugali mkubwa, hamkula vizuri, anapunguza kile.
And sometimes mother cooks a big one and you did not eat well. She reduces the amount.
Na kumbe ile siku ndo ulikuwa na apeti ya kula kabisa.
All time that day is the day you had appetite to eat.
Sasa tutavumilia
So we'll bear with each other, bear with each other in every season.
vipindi vyote. Najua una apeti ya kula,
I know that you have the appetite to eat,
lakini acha leo tuweke kidogo.
but today we'll only eat a little bit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na yawe madogo, lakini yakae ndani ya maisha yetu.
It's going to be little, but may it stay in our lives.
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit, who is He?
Roho Mtakatifu ni nini?
The Holy Spirit is what?
Kwa utafiti wangu,
In my understanding or researches,
na ili jina Roho Mtakatifu
this word, the Holy Spirit, it's a name.
ni jina kama vile tuna jina Mungu,
Just how there's a name God.
kama vile tuna jina Yesu Kristo,
Just like how there's a name Jesus Christ.
kama vile tuna jina Malaika Gabriel.
Just how there's an angel called Gabriel.
Sasa huyu naye ni Roho Mtakatifu.
Therefore, this man is also called the Holy Spirit.
Kama sio Roho Mtakatifu, ni roho mbaya ambayo tunasema shetani au mapepo, nayo ni roho.
If it's not the Holy Spirit, it's an evil spirit, which we call Satan or demons. They're also spirits.
Kwa hiyo unaweza ukabeba Roho Mtakatifu
Therefore, you may have the Holy Spirit, or you may have an evil spirit.
ama roho mchafu. Mwanzo mstari wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka 2.
Genesis chapter 1. Chapter 1 from verse 1 through 2.
Kule mwanzo katika Agano la Kale,
There in the beginning, in the Old Testament, let us read.
tusome hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza
In the beginning, God created the heavens and the earth. Now, the earth was formless and empty, and darkness
lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
was over the surface of the deep of the waters.
Nani alikuwa pale?
Who was there?
Endelea.
Continue to read.
Roho
The Holy Spirit, the Holy Spirit of God, the Spirit of God
ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
was hovering over the waters.
Haleluya!
Amen.
Huyo ni Roho wa Mungu.
This is the Spirit of God.
Twende katika Yohana
Let us read in John.
tuangalie Roho wa Mungu.
Let us also see the Holy Spirit.
Sisi tunaitwa wanani?
Who are we called?
Watoto wa Mungu.
We're called children of God.
Na sisi tuna jina
We also have a name,
la heshima yetu,
an honorable name.
titre yetu mbele za Mungu.
Our title before God.
Tunaitwa watoto wa Mungu.
We are called children of God.
Haleluya!
Amen.
Je, unaitwa mtoto wa Mungu?
Are you called a child of God?
Kuna watoto wa shetani.
Satan also has his children.
Yohana 14 mstari wa 25.
John chapter 14, verse 25.
Mnajua tukisoma sikuage na tafsiri point by point. Wakisoma usikilize, mimi sirudiage point by point.
I won't repeat what they're reading. Just listen to what she's reading.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Shuka.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Kumbusha. Ndio.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Amen. Achia kwanza hapo.
Read in English, John 14:25. All this I've spoken while still with you. But the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all the things and will remind you of everything I've said to you. Peace I leave with you. My peace I give you. I do not give you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. Amen.
Amen. Hii sura ya 14
This chapter 14, if you read it carefully, through where we just stopped at,
ukiisoma vizuri mpaka hapa tumeishia, mstari wa kwanza hadi hapa tumeishia, ama uendelee, utaona kwamba Yesu alipokuwa anajiandaa kurudi mbinguni,
from verse 1 through 27, you'll find out that when Jesus was preparing himself to go back to heaven,
kuna ahadi ameachia wanafunzi.
there is a promise that he left to his disciples.
Sasa hapa iko nakamilisha,
And now he's confirming his promise.
anawaambia huyu Roho Mtakatifu atakuwa na kazi gani kwa maisha yao.
He's telling them this Holy Spirit, he told them the work or the value of the Holy Spirit in their lives.
Huyu Roho Mtakatifu tunayeongea
He said that the Holy Spirit that we're talking about today, what is his value or his works in your life?
ana kazi gani ndani ya maisha yako? Tumesikia kwamba tutaongea juu ya Roho Mtakatifu,
We heard that we'll talk about the Holy Spirit today.
lakini huyu Roho Mtakatifu sasa
But then this Holy Spirit,
ana kazi gani ndani ya maisha ya mwaminifu
what work does he have in the life of a believer or a Christian?
au Mkristo? Tumesikia atakuwa na kazi ya kutufundisha.
We've heard that he will have a job to teach us.
Yesu alikuwa angali na maneno mengi,
Jesus still had a lot of things,
lakini muda umeisha,
but his time had came to an end.
lazima arudi mbinguni, lakini hawezi kutuacha peke yetu.
He had to go back to heaven. But he cannot leave us alone.
Akaacha ahadi,
And so he left us with a promise.
akasema, lakini huyo msaidizi, Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatusaidia nini?
He said that this helper, the Holy Spirit, is a helper. What does he help us with?
Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
This Holy Spirit, whom my Father will send in my name, he will teach you everything.
atawafundisha yote. Atatufundisha nini?
What will he teach us?
Kuna wakati unapomwambia mtu
There are times when you tell a person, this is wrong, they tell you it's not written in the Bible.
hii ni kosa, anakwambia haiandikwe ndani ya Biblia, na atayafanya makusudi
And they will do it on purpose
sababu hayakuandikwa katika Biblia.
because it's not written in the Bible.
Biblia inasema kwamba wangeandika maneno yote ambayo Yesu aliyoyafanya,
The Bible tells us that if they have written everything that Jesus did,
hakuna angeweza kuchukua Biblia kuitoa hapa wala kuinyangua.
nobody would have been able to carry the Bible from one place to another.
Sasa mwanadamu anapokusudia kufanya kosa lolote,
So a human, when they desire to do wrong,
Anakwambia kwamba haiandikwi katika Biblia, lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayetufundisha yote.
They tell you that it is not written in Scripture. But this Holy Spirit, He's the one who will teach us everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama ni yote,
If they say everything,
ina maana na yale hayakuandikwa ndani ya Biblia,
it means it includes the things that were not written in the Bible.
lakini Mungu hayataki,
But God does not like them.
atakwambia acha, hiki ni kibaya, hakimfurahishi Mungu.
The Holy Spirit will convict you and tell you to stop doing that thing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Na kuwakumbusha
And He will also remind us
yote niliyowaambia.
everything that I taught you.
Mwanadamu asili yake
A nature of a human is to forget
ni kusahau. Hata lile analolijua
even what they know about.
anajiweka kusahau.
It is human nature to forget.
Huko kwetu nchi ya Burundi,
Back home in Burundi, our parents, I did not live there, but I heard about it.
wazazi, mimi sikuishi kule lakini nimesikia inakuwa, walikuwa na upanga ambao wafua vyuma wametengeneza,
They had a big knife that workers made, or welders.
wanaita umuhoro.
They call it umuhoro, a machete.
Huko mbele ilikuwa inakunjama hivi,
It is bent at the front.
na hiyo ilikuwa kisu kirefu
And it was a very long knife
ambayo alikuwa anajisaidia kukata migomba,
that they would use to cut long grass.
mandizi.
They would cut bananas, plantain.
Sasa huyu baba na ule upanga wake anazubana kitu fulani, anaiweka kwenye likwapa
So the father and his big knife, if he gets distracted, he placed it under his armpit.
na anaanza kuitafuta.
And then he'll start looking for it.
Nimeweka wapi upanga wangu?
He'll be like, where did I put my knife?
Ilishakufikia
Has it ever happened to you?
kitu uko nacho hapa hapa kwenye likwapa, na unaanza kuzunguka nyumba nzima unaitafuta.
You have something with you in your armpit, but you start going around in your house looking for that thing.
Wengine wa mama wanaanza tena maneno mabaya, wewe mtoto, wewe baba, wewe fulani.
Some mothers too, they start to curse. They say, you child, you father, you person, calm down first.
Tulia kwanza. Kama unatafuta kitu uwe hange, baadaye utakuja kuona aibu ya kuomba msamaha.
If you're looking for something, be careful. You may be put to shame later and you'll be required to ask forgiveness.
Kuna watu wakali,
There are people who are harsh.
akitafuta hela yake mahali aliweka, anaikosa, fimbo imeshachomolewa, nitamaliza watu
If they look for their money where they placed it and they don't find it, they'll bring out a stick. I will kill everyone in this house.
pesa.
Money.
Tuwe watulivu, tuwe wanyenyekevu.
Let us be calm. Let us be humble.
Kile ulichopoteza unaweza ukakipata tena kwa utulivu, na haitakukosti gharama ya kuomba msamaha.
Whatever that you lost, you can find it in calmness. And it won't cost you a price of asking, the price of asking for forgiveness.
Tunajua kuomba msamaha.
Do we know how to ask for forgiveness?
Sasa hawa jamaa upanga wake huko kwenye likwapa, anaanza kutafuta nyumba yake.
So these people, he will put his big knife in his armpit, and then he'll start looking in his house.
Baadaye akili inarudi, angalia kwenye likwapa, anakuta upanga huko pale.
And then when he comes back to his knowledge, and he looks into his armpit, he finds his knife there.
Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ana kazi ya kutukumbusha yale tunayoyajua lakini tumeyasahau.
So the Holy Spirit, he came to remind us the things that we know already, but we've forgotten about.
Anakuja tena na kugusa kwa kichwa.
He comes back, he comes to remind you and touches you in your head.
Wewe mpendwa, uko katika mambo gani?
You beloved, what are you doing?
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
That is the work of the Holy Spirit.
Lakini kuna wengine hata atakwambia,
But there are others, they may even say,
ungali unamwambia Roho Mtakatifu, we Roho Mtakatifu, nionyeshe kwenye yameandikwa ndani ya Biblia.
you're still telling the Holy Spirit, you Holy Spirit, tell me where it is written in Scripture.
Acha tuseme kweli, tuko kwenye madhabahu.
Let us be honest, we're at the pulpit.
Baba amenizaa
A father that gave birth to me,
alikuwa ana verse ndani ya Biblia
he had a verse in the Bible
inayosema juu ya sigara,
which talks about smoking or cigarette, smoke.
moshi. Nimeitafuta ndani ya Biblia, sijawahi kupaona hiyo fasi.
I looked for it and I've never found it in the Bible.
Ninaanza kujuta kwa nini
I started to regret why
sikumuuliza baba hiyo fasi niiandike.
I never asked my father for that verse for me to write it down.
Ukipekua Biblia
If you look into the Bible,
utaona fasi wanasema acheni kuharibu pesa
you find a place that says, stop Wasting money,
kununua vitu visivyo na thamani, lakini hautakuta fasi wanaandika usivute sigara.
buying useless things. But you'll not find a place that says specifically to stop smoking cigarettes.
Je, sigara ni nzuri?
Is cigarette good?
Ni nzuri
Is it good? Fine.
kwa afya ya maisha yako?
For your health as a human.
Ndiyo, tusikie pale.
Here,
Sigara, hata na jana kuna mambo fulani niliwaza kuhusu sigara.
Ndiyo,
Hata sasa sigara kuna kitu wanachoita nikotine.
right? Something that is called nicotine.
Ile nikotine
That nicotine
ni kitu ambacho kinalinda hiyo sigara. Kama kuna nani nimba hari ubukoko buje kurya ico giti c'intuzeye c'itabi,
kama ni wadudu wanakuja.
baragwana na niyo nikotine kugira igire ubushobozi bwo kubaho.
Ndiyo.
None itabi ni ribi canke ni ryiza? Nanje ico kibazo nyene nari nabuze inyishu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko isukari nayo, isukari ni biri mu bintu vyica abantu benshi kubera diabete.
Mchungaji.
Sukari nayo ni moja yao vitu ambavyo vinaua watu kwa sababu ya diabetes.
Ariko ntibaravuga ngo abantu bahebe isukari, ahubwo barinywa cane.
Lakini hatusemage sema tuache kukunywa sukari, wanaikunyaka sana.
Ariko itabi naryo kubera ico itabi rirafise ubushobozi bwo kwirinda.
Sigara nayo,
Ariko bakaca bavuga ngo ntimufate itabi, none bakaca bavuga ntimunywe itabi.
sigara iko na gisi ya kujilinda, lakini wanatuambia tusivute sigara. Basema tusivute sigara.
Turumva yuko rifise iyo nikotine y'ubushobozi bwo kwirinda.
Iko na ile nicotine ya kuilinda.
Ariko isukari nayo ntibigera bavuga ati ntimunywe isukari, kandi iri mu bintu bituma abantu benshi bapfa.
Lakini sukari nayo basemaka tukunywe sukari, lakini sukari inatumaka watu wa mingi wanakufa.
Ahubwo rero ico cigwa kweri ndaronka inyishu.
Amen. Amen. Karibu pastor.
Nawe abantu benshi bafite ibibazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko mbele ya madhabahu.
We are at the pulpit.
Nashukuru kwanza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Dieudonné.
I thank God for the servant of God.
Kiona mtu anauliza anafanya intervention yake kwa afuata vizuri.
When you see a person asking a question, is they're paying attention.
Na Mungu ambariki kweli kabisa.
And may God bless him truly.
Unajua Biblia inasema ya kwamba hii mwili ni hekalu la Bwana.
You know, the Bible says that our body is the temple of God.
Na yule atakayeharibu ili hekalu naye Mungu atamuharibu.
And the person that ruins the temple, God will ruin him too.
Kwa hiyo kila kitu yote kinaweza kuharibu huu mwili.
So everything can ruin the body.
Hata kama haujaona mahali kimeandikwa ndani ya Biblia,
Even if it's not written in scripture, don't use it.
usitumie. Haleluya. Tumbako unaweza ukakosa kuona mshairi ambao unaandika kuvuta tumbako,
You may not find a scripture that says don't smoke.
lakini nenda ukasome madhara ya sigara.
But read the consequences of smoking.
Inaleta kansa, inaleta mambo mengi ya kuharibu huyu mwili.
It brings cancer. It brings a lot of things that can ruin your body.
Na inaweza aje unapumzishwa mapema kama siku zako zilikuwa zingali za kuishi.
And it may cause you to die before your time.
Umeharibu ili hekalu, utaharibiwa.
You're ruining the temple, you also be ruined.
Hata ukiona katika Biblia hakuna mshairi unaandika usikunywe pombe,
There's no scripture that says don't drink beer.
lakini wanaeleza madhara ya pombe.
But it talks about the consequences of drinking.
Pombe inaleta kansa ya mafafa.
Drinking brings cancer or cancer of your lungs, lung cancer.
Madhara yake ni mengi sana, nikianza kuyaeleza ni mengi sana.
It has a lot of consequences if you drink.
Na Biblia imetutahadhari sana juu ya pombe,
And scripture warns us about drinking.
na ukiitumia unaharibu mwili wako
And if you use it, you're ruining your body.
na unaweza ukaharibiwa.
You may also be ruined.
Paulo akasema vyote ni vyema, lakini vyote havifai.
Paul said that not everything that is good is beneficial.
Kuna vitu vingi unaweza una vifai kwenye maisha yako.
There are things that are not beneficial to your life.
Mtumishi wa Mungu ameongea juu ya sukari.
The servant of God talked about sugar.
Kuna wenye wanakunywa sukari haiwazuru,
There are people who eat sugar and it doesn't affect them.
lakini wewe ukiikunywa unaona inakuzuru, inaonekana haifai tena kwenye maisha yako.
But if you eat it and it affects you, it means it's not benefiting in your life.
Uachane nayo, maana utajiharibu mwenyewe.
Stop eating sugar because you'll ruin yourself.
Na Mungu awabariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko katika fundisho, Roho Mtakatifu ana kazi ya kutukumbusha
We are in the lesson of the Holy Spirit. His work is to teach us
na kutukumbusha yale ambayo Yesu alifundisha
and to remind us of what Jesus taught
na yale Yesu aliyobakiza kwa upande huu.
and what Jesus left Out without teaching.
Bwana Yesu asifiwe. Na maneno mengine hayakuandikwa ndani ya Biblia,
And if, in other words, the words that were never written in Scripture,
sababu Biblia ingekuwa kubwa.
because it would have been big, the Bible would have been big.
Tuseme kwa mfano, watutengenezee Biblia ya kulingana na Kakameza,
Let's say, for example, if they were to make a Bible as big as this table,
nani angeweza kuichukua mahali iliko
who would be able to carry it
ainyangule?
from where it would be?
Sasa maneno Yesu aliyoyafanya kwa muda wa miaka 3 ni mengi sana.
So the things that Jesus did for 3 years is a lot
Kwa miaka 33
in 33 years.
ni mambo mengi sana, hayangeweza kujaa.
There are a lot of things. They will not be enough paper.
Lakini Roho wa Mungu ana kazi hiyo ya kutufundisha.
But the Holy Spirit, it's his job to teach us.
Hili ni baya kwa maisha yako, hili ni baya kwa jirani yako, hii ni mbaya kwa mtoto wako, mtoto, hii ni mbaya kwa baba yako, hii ni mbaya kwa mama yako, ni mbaya kwa majirani.
And he tells us what is wrong for our lives. He tells you this is bad for your neighbor. This is bad for your child. Your child, this is bad for your father. This is bad for your mother. It is bad for your neighbor.
Hii ni kazi ya Roho wa Mungu.
That's the work of the Holy Spirit.
Nitarudi kwa sigara.
I'll go back to cigarette.
Nilikuwa na rafiki yangu
I used to have a friend
ambaye amekufa kwa siku hizi zimepita.
who died a few days ago.
Yeye na mke wake walivuta sigara kabisa,
Him and his wife, they smoked cigarettes for real.
tena vile virefu vya hivi.
They smoked those long ones.
Mugaraje yao, mwanamke alikuwa na kikopo cha ile majifu, na bwana alikuwa na kikopo cha kuweka ile majifu.
In their garage, the wife had her own cup, and the husband also had his own cup.
Wakaanza kugonjwa kansa,
They started to get sick. They had cancer.
wakaamua waache.
They decided to stop smoking.
Yule mama akaacha kabisa,
The mother stopped completely.
lakini yule baba akasema nitakuwa napunguza kidogo kidogo.
But the father, he said, I'll be stopping small, small.
Mara ya kwanza wakamfanyia operation ya aka nguzo kapua
The first time, they removed the end of his nose.
kakatoka.
They removed it.
Baadaye nafikiri alipatwa na shida ya paja,
Afterwards, I think he had a thigh issue.
wakatoa wakaweka plastiki.
They removed it and they placed it in a plastic.
Ingine paja wakatoa wakaweka plastiki.
Another thigh, they removed his.
Akapatwa na shida ya miguu, magoti wakatoa hiyo original wanaweka ya plastiki, wakatoa wakaweka plastiki.
And he had problems in his legs. They replaced his knees and then they put plastic. They put plastic in the other one.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na matatizo ya mapafu sababu ya hiyo sigara,
He was a person who had a lot of issues. He had issues because of smoking in his lungs.
na mwanamke ndo alikuwa mgonjwa sana, sababu walikuwa wamempima kansa sijui sehemu gani.
And the wife, she was even more sick. But because she had cancer, I don't remember where.
Sasa huyo baba, nikaota ndoto, naona tuko mahali,
So this father, I had a dream. I saw us at a place.
nikaona kuna baba amekufa,
And I saw that there was a father that died.
nikaona tuko mahali nyumba,
And I saw that we were in the house.
mama akatoa gift akampa mke wangu.
And the woman took out a gift and gave it to my wife.
Baada ya siku kidogo nikasikia yule baba amekufa.
After a few days, I heard that the man passed away.
Mke akanipigia simu, ni wazungu, unajua rafiki yako amekufa,
The wife called me. They're white people. She said, do you know that your friend passed away?
nahitaji uje.
She said, I need you to come.
Nilihuzunika sana, nilimshauri aache sigara.
I was very heartbroken. I had advised him to stop smoking.
Mimi siogopi mtu, hata kama unanilipa pesa, ninakwambia hiyo ni mbaya.
I'm not afraid of anyone. Even if you're paying me, I will tell you that this is bad.
Bora unifukuze, lakini ubaki na pointi nimekuachia ndani ya maisha yako.
It's better that you fire me, but I will leave you with a point in your life.
Nikamshauri acha hiyo sigara.
I advised him to stop smoking.
Nilikuwa na mwalimu wa plumbing
I had a teacher
wa hii mambo ya maji.
of plumbing water.
Sababu ya sigara, aliwahi kupata shida,
Because of smoking, he once had problems.
ile sigara moshi ikateremka ndani ya mguu,
The smoke went down into his leg, into his veins.
ndani ya mishipa, wakamfanyia operation,
And then they had to have an operation on him.
akaona kuacha sigara ni mbaya, na wanasema sijaigusa mimi.
And then he stopped. Smoking is bad. They say I may not have touched it.
Ukisoma pale inaandikwa kwamba sigara inasababisha magonjwa ya kansa.
I've never touched it, but if you read, even the box
Ni vile hao wale walishagusa.
itself says that smoking causes lung cancer.
Kwa hiyo wapendwa, watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, hata dhamiri zako
So, beloved, People that have believed in Jesus Christ, even your conscience,
kabla Roho wa Mungu kuanza kusema na wewe,
before the Holy Spirit starts to convict you or speak to you,
Roho wa Mungu akikwambia ndani ya dhamiri zako hiki ni kosa, hiki ni kibaya, acha kabisa.
once the Holy Spirit convicts you that this is bad, this is bad, stop it completely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sukari, ukiacha sukari
Sugar. If you stop eating sugar, you will live a good life.
utaishi maisha mazuri sana. Haiandiki kwamba ni dhambi, lakini ina madhara.
It is not written that it's a sin, but it has its consequences.
Unaweza iacha, unaweza tumia hata kuna watu wanaweka vijiko vitatu ndani ya kikombe cha chai,
You may stop. There are people who take 3 spoons of sugar in 1 cup of tea.
vijiko vitatu mpaka asikie kweli utamu kwenye ulimi.
They truly want to taste the sweetness of sugar on their tongue.
Unajiua mwenyewe.
You're killing yourself.
Asante kwa ndugu yetu ameleta hiyo habari.
We thank our brethren for bringing this news.
Kwa nini tunaweka mawazo tu ya hiki,
Why do we only think about this?
lakini tunaona kwa macho yetu madhara ya hiki
But we're also seeing the consequences of this too.
na hatutaki kukiacha?
And we don't want to stop doing it.
Hatutaki kwenda mbali, jua tuko madokta, lakini tuko katika neno la Mungu, na neno la Mungu inagusia hata katika maisha ya kibinadamu.
We don't want to go any farther because we're not doctors. But we are in the Word of God. And the Word of God touches into a person's life.
Luka.
Luke,
Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu kazi yetu ni kutuandaa kuwa mabibi harusi wazuri wa Mungu.
therefore, this Holy Spirit, his work is to prepare us to be good brides of Christ.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu, tuangalie katika Luka
The Holy Spirit, we're reading to the book of Luke,
21
verse 20, chapter 21,
hadi 23.
verse 23.
Tunajua haya maneno, tunakumbushana tu, sababu mwanadamu asili yake ni kusahau.
We know of these things. We're just reminding each other. Because it is human nature to forget.
Anasahau mpaka kitu kiko ndani ya likwapa yake.
They even forget things that are in their armpits.
Kwa hiyo ni lazima tukumbushane.
So it's better that we remind each other.
3:21, 23.
Luke chapter 3, verse 21 through 23.
Tusome katika jina la Yesu. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu, naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano ya kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Amena.
Amen.
When all the people were being baptized, Jesus was baptized too. As he was praying, heaven's was opened, and the Holy Spirit descended on him in a bodily form of a dove. A voice came from heaven, "You are my son, whom I love. With you I am well." Now Jesus himself was about 30 years old when he began his ministry. He was the son he was taught of Joseph. Amen.
Amen. Tumesikia Roho Mtakatifu juu ya Yesu.
We hear that the Holy Spirit was upon Jesus.
Kwa nini Yesu naye
Why was Jesus also?
apokee Roho Mtakatifu?
Why did he also receive the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu akashuka
The Holy Spirit descended
juu ya Yesu kama mfano wa njiwa
upon Jesus as a form of a dove, and he was there to confirm.
na kukamilisha. Watu walikuwa wamezunguka pale, labda walikuwa na mashaka, huyu mtu ni nani?
People had surrounded that place. Maybe they had doubts. Who is this man?
Huyu mtu ni nani?
Who is this man?
Basi Mungu kwa kutoa watu mashaka, Roho Mtakatifu akakuja.
But God, to take away people's doubts, the Holy Spirit descended.
Labda ilikuwa ni mara ya kwanza watu kuona ile ishara.
Maybe it was the first time people seeing that sign.
Roho Mtakatifu kama njiwa akakuja mpaka kwenye mabega ya Yesu akatua.
The Holy Spirit in a form of a dove. He descended on the shoulders of Christ, and people rejoiced, and people were surprised.
Watu wakafurahi, watu wakashangaa, watu wakasema huyu, wakasema mambo mengi.
They were stunned, and they said a lot of things.
Roho Mtakatifu ni muhuri, ni muhuri wa kukuhakikishia kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
The Holy Spirit is a stamp, is a stamp to confirm that you are a child of God.
Je, Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
So does the Holy Spirit testify that you're a child of God?
Je, umeshapokea Roho wa Mungu?
Have you received the Holy Spirit?
Wa mitume walipopokea Roho wa Mungu, twende katika Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 9, na tutakuwa tunaenda kumaliza.
The disciples, the apostles, when they received the Holy Spirit, we Find this in the book of Acts, Acts chapter 2, from verse 1 through 9. And then we'll be coming to the end. So we're learning about the Holy Spirit.
Funza juu ya Roho Mtakatifu. Tumeona Roho Mtakatifu Agano la Kale.
We found the Holy Spirit from the Old Testament.
Tumeona Roho Mtakatifu juu ya Yesu katika Agano Jipya
We saw the Holy Spirit upon Jesus in the New Testament.
na hata leo.
And even today.
Karibu kwa usomi.
Welcome.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika, makutano walikutanika shikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wapati na Wamedi na Waelamu nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia. Amena.
Amen.
Amen. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly, a sound like a blowing of violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. They saw what seemed to be tongues of fire that separated and came rest and rested on each and one of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues, and the Spirit as the Spirit enabled them. Now there were staying in Jerusalem God-fearing Jews from every nation under the heaven. When they heard this sound, a crowd came together in bewilderment, because each one heard their own language being spoken. Utterly amazed, they asked, "Aren't they all who are speaking Galileans? Then how is it that each of us hear them in our own native languages? Parthians, Medes, and Elamites, residents of Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia." Amen.
Amen. Hawa wa mitume walienda sehemu wakangojea
These apostles, they went to a place and waited
kama vile walivyoamriwa na Mungu na Yesu wao kwa siku 9.
as they were ordered by Christ for 9 days.
Siku ya 10 kukatokea upepo.
On the 10th day, there came a wind.
Na ilikuwa siku gani hii?
And what day was this?
Siku ya Pentekoste.
It was a Pentecost day.
Maana yake siku ya Pentekoste au Pentekoste ni siku ulipopokea Roho Mtakatifu.
Meaning on Pentecost day, or Pentecost, is a day. A day when you receive the Holy Spirit.
Maana yake kupokea Roho Mtakatifu.
The meaning of receiving the Holy Spirit.
Unakumbuka siku ya Pentekoste yako?
Do you remember the day of your Pentecost?
Mimi nakumbuka siku yangu ya Pentekoste.
I remember my Pentecost day.
Nakumbuka siku yangu ya Pentekoste nilipojisikia kubadilika ndani ya maisha yangu.
I remember my day of Pentecost. When I felt a change in my life,
Nikasikia ninabadilika.
I felt a change.
Nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mwombaji, nilikuwa mhubiri kijana.
I was a singer, and I was also a prayer warrior. I was also a preacher, a young person.
Nikajisikia kuanza kutubu tena upya.
And I felt like repenting again.
Nikajisikia mimi nilikuwa bado mwenye dhambi.
I felt like I was still a sinner.
Siku ya Pentekoste ni pale mtu anasimama
And then on my Pentecost day, a Pentecost day is when a person stands up to repent
kuungama na kutubu bila Angalia mtu, unatoa siri zote, hata siri yenyewe inaweza sababisha wanakutoa kichwa.
Without looking at anyone, you speak of all of your secrets. Even the secrets that can cause you to be beheaded.
Wewe haujali sababu umejaa Roho Mtakatifu.
You don't care because you're filled with the Holy Spirit.
Hawa wa mitume waliona ghafla kunatokea upepo mkali
Those apostles, they saw suddenly a violent wind.
wa nguvu sana.
A violent wind.
Nataka kukuuliza, kama kunatokea upepo wa nguvu sana, koti zinaanza kupeperushwa, vitambaa kukichwa vinaanza kutoka, je, unaweza sema thank you Jesus ama unaweza sema koma shetani kwa jina la Yesu?
I want to ask you, if a wind comes, a violent wind, and things start to blow up, things start to fly away, would you say, thank you, Jesus, or would you rebuke it in the name of Jesus?
Si kila upepo ukemee.
It's not every wind is for you to rebuke.
Labda ni upepo unakuja kukuponya.
Maybe it's a wind that's coming to save you.
Tumeona watu wamepatwa na upepo mkali wakaenda mbinguni.
We find people who were surrounded with a violent wind and they went to heaven.
Siku
On that day, the apostles, they received power and strength.
hiyo wa mitume wakapokea nguvu. Kumbe Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu zinazoingia ndani yako na kukubadilisha na kukuweka wakfu kuanza kufanya kazi ya Mungu bila woga.
Whole time the Holy Spirit is the power of God that enters into you and it renews you and it makes you complete to start to do the work of God boldly.
Tunaweza kuwa tuko na Roho Mtakatifu lakini tukamzimisha huyo Roho Mtakatifu.
We may have the Holy Spirit, but we quench the Holy Spirit.
Na neno la Mungu linasema tusizimishe Roho wa Mungu.
And the scripture says that we should not quench the Holy Spirit.
Tusizimishe Roho wa Mungu.
We should not quench the Spirit of God.
Unaweza kuwa ulikuwa naye ukamzimisha, inabidi useme tena, Mungu nisamehe, Roho wako Mtakatifu anijae tena, anipe ujasiri wa kukutumikia na kuogopa dhambi.
You may have had the Holy Spirit, but you quenched him. I want you to say it again. God, forgive me. That your Holy Spirit may fill me up again and to give me the courage and boldness to work for you and to fear sin.
Mtu ambaye Roho Mtakatifu amezimika
A person whose Holy Spirit has quenched in him, a person who has the Holy Spirit has no fear.
hana woga. Mwenye hana Roho Mtakatifu
But a person that does not have the Holy Spirit has no fear.
hana woga. Woga gani?
What kind of fear?
Wa kutenda dhambi.
They have no fear to sin.
Anajisimamia, anasema nimechoka na mambo ya Mungu, nimechoka na mambo ya kanisa, ninataka kuwa huru.
They just defend themselves. They say, I am tired of God's stuff. I am tired of church stuff. I want to be free.
Wewe Roho Mtakatifu, toka ndani yangu, kwanza sikutaki.
You, Holy Spirit, leave my body. I don't even want you anymore.
Lakini walio na Roho wa Mungu wanaogopa uoga wa kuambatanisha na Mungu.
But those that have the Spirit of God, they fear. They're scared to hold on, to associate God.
Kuna uoga wa Mungu na uoga wa kutokumwogopa Mungu.
There's some kind of fear. There's a fear of God, and there's fear of not fearing God.
Sijui kwamba tunaelewa hapo.
I don't know if you understand each other.
Unapojisikia wewe uko huru kufanya chochote unataka, ni kusema ndani yako hauna tena uoga wa Mungu.
When you feel free to do whatever you want, that means that in you, there's no longer fear of God.
Na unapojisikia umekuwa kwa hali hiyo, ujue kwamba unaenda kuangamia.
And when you feel that you're in that situation, just know that you're going to destruction.
Lakini Yesu yuko hapa, aliyemtuma Roho wa Mungu kwa mitume.
But Jesus is here. He who sent the Holy Spirit to the apostles,
Na wewe bado Roho wa Mungu anaweza kurudi ndani yako.
the Holy Spirit may come back in you.
Siku zimepita, kumepita vita kidogo kuhusu Roho wa Mungu.
A few days ago, there was a little war about the Holy Spirit.
Watu wanasema Roho wa Mungu hatuna haja ya kumuita tena, Roho wa Mungu yuko pamoja nasi.
People say the Holy Spirit, we don't need to call him anymore. The Holy Spirit is with us.
Ndiyo, inatokana na jinsi unaamini, lakini mimi ninamhitaji Roho wa Mungu kila saa.
Yes, it depends on how you believe. But I need the Holy Spirit every time.
Nahitaji kumuita Roho wa Mungu kila saa, ashuke amanifeste ndani yangu, ashuke amanifeste ndani yangu.
I need to call the Holy Spirit every time to descend and to reveal himself through me. For him to reveal himself through me.
Sijui ni wakati gani nimemfukuza
I don't know when I kicked him out of me.
Roho wa Mungu. Kama vile alishuka kwa Yesu kama njiwa, ndivyo alivyo.
The same way he descended on Jesus Christ as a dove is the same way.
Ni roho asiyetaka fujo
He's a spirit that does not like noise.
ndani ya ndoa.
In marriage, if there's quarreling, he leaves.
Kukiwa fujo, anaruka, ni ndege.
He's like a bird.
Inabidi tena ufanye mambo mazuri ya kumleta tena yule Roho wa Mungu akae ndani yako, na ujilinde usimkosee tena milele na milele.
It's a must that to do good things, to call him back, the Holy Spirit, to dwell in you and protect yourself. Keep yourself from wronging him forevermore.
Kwa hiyo hauna haja ya kumwita sababu yumo ndani yako.
So there's no need for you to call him because it's in you.
Lakini kama umejua umetenda jambo lolote la Roho wa Mungu, ndugu, utahitaji kumuita tena.
But if you know that you did Something to hurt the Holy Spirit, you will need to call him again.
Hata sisi wanadamu tunapokoseana, mmoja anaenda na mwingine anarudi, lakini wakati kunakuwa maongezi, tunarudi tena kuwa pamoja.
Even as human beings, when we wrong each other, one goes the other, one goes to one way, the other goes the other way. But when there's understanding, we come back together.
Haya tunayoyaona kimwili ndivyo ilivyo hata kiroho, ndivyo ilivyo hata kwa Mungu wetu wa mbinguni.
What we see physically is how things are spiritually. That's how it is with our Heavenly Father.
Mungu akusaidie ujue jinsi ya kuishi na Roho wa Mungu,
May God help us. May He help you so you can know how to live with the Holy Spirit.
ujue jinsi ya kumsikiliza anapokukumbusha,
So that you can know how to obey Him when He reminds you.
ujue jinsi utajishika anapokufundisha.
So that you know how to behave when He teaches you.
Na amekuja kutuandaa
And He has came to prepare us
ili tukamlaki Bwana hewani.
for us to meet our Lord in the sky.
Bila Roho wa Mungu ndani yako,
Without the Holy Spirit in you,
bila Roho wa Mungu maishani mwako, anatawala kabisa.
if you don't have the Holy Spirit leading your life,
Unapotembea unasikia ni husame.
when you're walking, you just speak in tongues.
Uko kwenye kazi unasikia Roho wa Mungu tu ndio iko ndani yako.
When you're working, you just feel the Holy Spirit in you.
Maneno ya Mungu ndio yanafurika ndani yako.
The Word of God is covering you.
Roho wa Mungu anakuwa yuko ndani yako, na ulinzi wa Mungu unakuwa uko ndani yako.
The Holy Spirit is living in you. And God's protection is within you.
Lakini Roho wa Mungu anapotoka ndani yako, hatari zote zitakupata.
But when the Holy Spirit leaves you, every danger may come to you.
Je, una Roho wa Mungu?
Do you have the Holy Spirit?
Acha kiongozi wetu wa leo atusaidie jinsi tutapata Roho wa Mungu kwa wale wamempoteza.
We'll ask for today's service leader to help us, those who lost the Holy Spirit, to have him again.
Na Mungu atubariki.
May God bless us all.
Amen.
Amen. Praise God. What should we say to our preacher?
Amen, amen. Ametufundisha mambo mengi sana.
He taught us a lot of things.
Kuna watu maisha wanajiulizaka, eske mimi nilipokea roho masiku yake mimi?
There are people that ask themselves, did I receive the Holy Spirit or did I not?
Haleluya.
Amen.
Nishajaribu kujiuliza hivi.
Have you ever asked yourself that question?
Yaani mtu ameokoka, unakutana wengi ni wa kawaida tu, ni baridi kila siku.
A person is saved, but you're a normal person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kila mwenye alimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana mkombozi wa maisha yake na kabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi kama waliobatiza jana, na kaombewa, alipokea Roho Mtakatifu.
Each one that accepted Jesus to be the Lord and Savior and was baptized with a lot of water like how we did yesterday, and they were prayed for, that person received the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtumishi wa Mungu ametuambia usimuzimishe,
But the servant of God told us to not quench the Holy Spirit.
na Biblia inasema tena usimuhuzunikishe.
The Bible also tells us not to make him upset or sad.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawezi kuwa ni ndani yako, lakini umemzimisha tayari.
He may be in you, but you quenched him already.
Atende tena kazi.
May he work in you again.
Na kinachomwamsha Roho wa Mungu
What awakens the Holy Spirit in you, first off, is prayer.
ya kwanza ni maombi. Kama umesikia umesinzia kiroho, amsha tena huduma ya maombi.
If you feel like you're spiritually asleep, awaken your praying altar.
Haleluya.
Amen.
Kinachoamsha tena Roho Mtakatifu ni roho ya toba.
What awakens the Holy Spirit is the spirit of repentance.
Kiona umekuwa na kiburi,
If you find yourself to be prideful,
unajua mtu wa kiburi hata kosea kubali kama amekosa.
you know, a person who's filled with pride does not accept, even when they're wrong.
Yeye hata katika makosa ni mwenye sheria tu.
They just think they're right in everything.
Hiyo inakimbiza Roho Mtakatifu.
That kicks away the Holy Spirit.
Lakini ukiomba Mungu anakupa roho ya toba,
But if you ask God to give you the spirit of repentance, the Holy Spirit will be awakened in you and minister in you.
Roho Mtakatifu ataamka na kutenda tena kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuwa mwenye kumsifu Mungu na kumwabudu.
Being able to praise and worship God.
Unajua wengi wanachezesha kipindi hicho, lakini ndicho kipindi ambacho wengi wanajazwa na kupokea Roho.
I know that many of you toy around with that section. But that is the time when many receive the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Makanisa yote yalikuwa ni kama vile yamelala.
All churches were like they were asleep.
Hizi nguvu mnaanza kuziona za Roho Mtakatifu zimeanza na kanisa ya Reveil, kanisa ya Uamsho.
The power that you're seeing of the Holy Spirit was started by the church of revival.
Ndipo watu walianza kunena kwa lugha, miujiza ilianza kutendeka, wanabii walianza kutabiri.
That was when people started speaking in tongues. People did miracles. Prophets started to prophesy.
Lakini hiyo mbele ilikuwa ni kama vile kanisa limesinzia.
But that before, like the church was sleeping.
Haleluya.
Praise God.
Walikuwa naimba tu nyimbo za vitabu, wanaenda hivi, wanaanguka huku.
They only sung hymn book song. They would go side to side.
Na hiyo kwisha.
That was it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine ambayo inamuamsha Roho Mtakatifu kuwa na kiu.
What also awakens the Holy Spirit is to hunger for Him, desiring Him, desiring for Him to use you.
Sikio unamtamani, sikio unataka kutumikishe. Kuna wengine wametosheka na vile walivyo.
Some people are satisfied with how they are.
Nakuja kanisani ni kukaa, toa kanisa narudi nyumbani, imekuwa kawaida tu.
You come to church, you sit down. After service, you go back home. And that's your norm.
Haleluya.
Amen.
Tamani na wewe unene kwa lugha kama dada yetu Esther.
Desire to speak in tongues like our sister Esther.
Tamani na wewe urukeruke tukuone.
Desire to also jump.
Tamani na wewe uombe hata dakika 10, dakika 50, saa mzima.
Desire to also pray for 10 minutes or a whole hour.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na kiu na hamu ya kweli, Roho ataamka na ataanza kutenda kazi ndani yako.
If you have the thirst and true hunger, the Holy Spirit will be awakened and He will start to minister in you.
Na hakuna mwenye roho hawezi kutenda ndani yake.
And there's no one that the Holy Spirit cannot not work in him.
Ni wewe tu ndio unamzuia tu.
It is up to you, and it is you who's stopping him.
Kwa hiyo Mungu abariki sana mtumishi wake.
May God bless his servant.
Haleluya.
Amen.
Kuna yule anajisikia kuna uzito ndani yake, akuje hapa tuombe.
Is there anyone who is feeling burdened? Come so we can pray together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inasema Yesu katika maji akibatizwa aliomba, aliomba, mbingu zikafunguka na Roho akashuka kwa mfano wa njiwa.
Scripture says that after Jesus was baptized, he prayed. He prayed and the heavens were opened and the Spirit came as dove.
Unajisikia umeanza kurudia nyuma, unasikia ndani mwako ni kama vile hamu ya kazi ya Mungu haiko.
If you feel in you that you're backsliding, you're feeling like the desire of work of God.
Mbele ulikuwa unasikia kama ukumwimbia Mungu na kwa sababu umegonjwa.
Before, now you're feeling like you're sick.
Ulikuwa unajisikiaga kama ukuenda kukanisa unakuwa sababu mgonjwa, lakini leo uende usiende unasikiaga ni sawa sawa tu, ni kawaida.
You used to feel like if you didn't go to church, you're sick. But now, if you go or don't go, you don't feel bad.
Ulikuwa unaombaka maombi saa mzima dakika 30, leo hata dakika 5 zinaingia kushinda.
Before, you used to pray for an hour or 30 minutes. But now you can't even pray for 5 minutes.
Kuja tuombe, kuja tuombe, kuja tuombe. Mungu amshe tena roho wake ndani mwako.
Come so we can pray. So that God can awaken His Spirit in you. Hallelujah.
Ulikuwa msomi wa Biblia, kama ukusoma Biblia unasikia una furaha, lakini leo ulishaiweka hata imeingia kwa vumbi.
In the Bible, if you feel like you're not but now you keep it.
Hiyo kiu na hamu ya roho imepotea ndani mwako. Ulikuwa na upendo ya kutembelea wagonjwa, kutembelea watu, lakini yote ishakupotea. Sibaki kwenye kiti, tunaenda kuomba. Watu walipokea Roho Mtakatifu kupitia kuwekewa mikono na mitume. Roho yako mioyoni mwetu ize kazi. Ulikuwa na woga wa Mungu, leo unaanza kutembea vile unataka. Kuja tuombe. Ulikuwa unatembeaka na woga mbele ya Mungu, hauwezi tukana mtu, hauwezi teta mtu.
You used to fear God,
Leo unaanza kutetana, unaona kama ni kawaida tu.
but now you're gossiping and you feel like it's normal.
Mtu akikukwaza kumtukana hauna break.
A person made you upset, now you're cussing them out.
Haleluya.
Amen.
Dhamiri zimepotea ndani yako.
You've lost your conscience in you.
Kuja tuombe.
Come so we can pray.
Utakase roho zetu na kiburi uivunje, wewe u mfalme wetu, utawale watu wako, Mungu wetu.
Mungu Baba, uishie mahali pa kuinuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, tumesema tena
Mtoto wako mbele zako Jehova ahitaji tena nguvu za Roho wako zifurike tena ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa ajili ya siku hii ya leo, Baba, ruhusu watoto wako wakutanike tena mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye Bwana, umesema tukuomba na chochote tunachokiomba Bwana utatutendea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, huyu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ambaye anatukumbusha. Kwa hiyo acha Roho wako awe tena ndani yake, apate ujasiri wa kusimama na kuogopa dhambi na kuogopa kukuhuzunisha wewe Roho wa Mungu.
Tazama kila hamu iliyo ndani ya vijana akitamani kumupokea Roho Mtakatifu, Roho ajidhihirishe, atawale tena, ajidhihirishe ndani ya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Bwana, ninapokea, achilia nguvu tena za Roho Mtakatifu waje kutenda kazi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, umekuwa ndani yake bado Mungu wetu, neema ipo. Oh, Yesu akurudishia Roho wako, amekuja kuungama na kutubu na kuomba mahusiano tena mazuri mbele yako kwa jina la Yesu. Sikia kilio cha moyo wake, umsamehe na kumrudia katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, uishie mahali pa kuinuka, mjakazi wako mbele zako, wala hakuona aibu ya kutoka mahali alikaa kuaibisha shetani.
Tena kuamsha mtu ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Dhihirisha uwepo wa Bwana, dhihirisha uwepo Leo pokea
Baba anahitaji tena uvuvio wa Roho wako Mtakatifu ili aweze kusimama na kutumikia.
acha Roho wa Mungu acha Roho wa Bwana, acha Roho wa Roho Roho
Vipawa na karama vishuke tena kwa jina la Yesu Kristo.
shauri, Roho mwenye
Kiu, nguvu, ujasiri ushuke tena, furika tena ndani yake, furika tena ndani yake, furika tena ndani yake. Acha nguvu zako zishuke Baba, mahali alikuwa amepoteza.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia hekima ya Bwana, shuka juu ya watoto, achilia hekima ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia
Oh, tunaenda kukemea zile nguvu zote mbaya zilizochukua nafasi. Baba, furika, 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 jaa, shuka tena, jenga tena maskani ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho mwenye nguvu, Roho wa hekima, Roho wa miujiza, Roho wa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa pokea tena nguvu za Roho Mtakatifu, pokea tena nguvu za Roho Mtakatifu,
Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme, tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika moto Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyeshuka kwa mitume ashuke tena ndani yako, ashuke tena ndani yako.
pokea tena nguvu za maombi, pokea tena nguvu za kutenda kazi, pokea, pokea mamlaka na uwezo kutoka kwa Bwana, katika mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu.
Pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, pokea uwezo wa Roho wa Mungu. Pepo toka, shetani toka, ili Yesu apate nafasi ndani ya maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu, pokea Roho Mtakatifu, pokea ujasiri, pokea uwezo.
Mwana wa Mungu aliye hai, Bwana ulikutangaza kwa jina la Yesu. Umesema wewe ni wa kuondoa uzima, kila kilichokufa ndani ya maisha yangu Bwana kipate kufufuka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho wa Mungu akuongoze maishani mwako kwa jina la Yesu. Baba, mtumishi wako mbele zako anajielewa, anajitambua, anaona mahali ameenda mbali na wewe, anaita Roho wako Mtakatifu afurike.
Napokea mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu, tende tena kazi ndani kama vilivyomtumikisha tangu siku zile za kale, umtumikishe tena, utumikishe tena, utumikishe tena.
Roho Mtakatifu, furika tena, furika tena, furika tena. Oh, Yesu, karibu tena, karibu tena ndani ya baba huyu.
Tazama kiu na hamu iliyo ndani ya moyo wake Bwana, kitarejea kupokea kwako Bwana, kitarejea kuongoze tena Bwana, kitarejea utumikishe tena.
Baba, leta ujasiri akutumikie tena. Ondoa pepo ya woga, ondoa pepo ya kujidharau.
Achilia moto Roho Mtakatifu kutenda kazi kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, kila kilichokuwa kimefungwa ndani ya maisha yake, Baba, fungua, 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 fungua.
Amsha vipawa na karama zote zilizokuwa zimelala kwa jina la Yesu.
Acha moto Mtakatifu ushuke, ushuke, ushuke kuangamiza kila kisicho cha kwako, bali Roho wako Mtakatifu atawale maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Uweke tena nguvu, ujasiri, mamlaka na uwezo kwa jina la Yesu Kristo, basi pate na kutenda kazi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kijana mbele zako anahitaji tena Roho wako Mtakatifu amtawale tena, amtawale tena, amjae tena.
Mamlaka Bwana, unamjua mjakazi wako kilichombo chako umekichagua na umekipaka mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, naalika Roho Mtakatifu, furika, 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 jaa, jaa kwa jina la Yesu.
Naomba na uwezo wa Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani yako, ujidhihirishe tena, Roho wa Bwana, Roho mwenye nguvu, Roho wa maarifa, Roho wa hekima, utende tena kazi, utende tena kazi, utende tena kazi.
Nguvu za mbingu shuka uwe ndani yake kwa jina la Yesu. Mpatie tena woga wa neno lako, woga wa neno lako, woga wa dhambi kwa jina la Yesu. Acha Roho wako Mtakatifu ashuke Baba na kumtumikisha tena, aanze tena upya katika kukutumikia maisha yake yaanze tena upya.
Alika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kulipuka tena ndani mwake, kudhihirika tena ndani.
Umsamehe dhambi na makosa Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu wetu, mjakazi wako mbele zako kwa jina la Yesu Kristo.
Na kwa jina la Yesu, kwa
Baba, ninaalika Roho wako Mtakatifu afurike tena, afurike tena, afurike tena, furika ndani yake, furika ndani yake, furika ndani yake, uwezo wa mbingu, furika ndani yake, furika ndani yake, Roho wa Mungu shuka tena, shuka tena, tenda kazi Baba, mahali ulikuwa umefurika, mahali ulikuwa umefarakana naye, acha uwezo wako tena ushuke, acha nguvu zako isiyo ya kawaida ishuke tena ndani yake, umtumikishe tena upya kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia tena chemchemu za maji, maji ya uzima zidhihirike ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu, zidhihirike ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu. Na kila atakayekuja maji ya chemchemi zile apate tena uhai, apate uzima, maana ni Roho wa Bwana anayeongoza sasa, anayetenda kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwezo wa Roho Mtakatifu furika tena ndani yake, furika tena ndani yake, furika tena ndani yake. Jaa Yesu, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto kama ndimi za moto zilizoonekana kwa mitume zikujae tena.
Pokea mamlaka, pokea nguvu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Azirike tena ndani mwako, ajidhihirishe tena ndani mwako kwa jina la Yesu.
Tangu sasa pokea nguvu za Mungu, pokea uwezo, pokea mamlaka, pokea mamlaka mpya, pokea uwezo wa Mungu, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho wa miujiza kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, maana uko unatenda na uko unajidhihirisha.
Uko Mungu, uko Baba, furika Baba, furika ndani ya chombo hiki, furika uwezo wa mbingu, furika, furika, jaa, jaa, badilisha kila kisichotokana mapenzi yako, ondoa, ng'oa, awe kiumbe kipya, nguvu za mbingu zitumike, wajaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu.
Sifa ni zako, ni wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilivyotembea naye Bwana tangu zamani zile za kale, wewe ni Mungu usiyebadilika. Ninakualika tena na kusihi ujidhihirishe ndani ya maisha yake, ujidhihirishe ndani ya uzima wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, umutengeneze tena na kumuimarisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba furika, Baba furika tena, Baba furika tena, Baba furika tena. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu kama njiwa, furika tena, furika tena. Pokea uwezo wa Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea tena uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea tena nguvu, pokea vipawa na karama kwa jina la Yesu Kristo, maana ni uwezo wa kutenda kazi kwa jina la Yesu.
Mungu, dada yetu mbele yako, jaza tena nguvu mpya, jaza tena nguvu mpya mahali amepungukiwa, jaza tena nguvu mpya, mpe tena kutumikia katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Achilia Roho wako tena Bwana kutawala, achilia Roho wako tena kutawala kwa jina la Yesu.
Tumikishe sasa na hata milele. Nguvu za kushinda shetani, nguvu za kushinda majaribu, mawazo mabaya, majaribu, mashauri mabaya, jina la shetani.
Achilia Roho wako tena kutenda kazi kwa jina la Yesu. Mamlaka na uwezo, nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu izirike tena ndani mwake, uzirike tena ndani mwake, kitende tena kazi ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba furika tena, Baba furika tena ndani ya viungo. Oh, asante Yesu. Uko Mungu, uko Baba. Baba, naleta kanisa nzima, tunahitaji Roho wako Mtakatifu, tunaalika uwezo wako tena kwa kanisa nzima, kwa kanisa nzima, kwa kanisa nzima, kwa kanisa nzima.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu utende kazi, utende kazi, utende kazi, utende kazi, utende kazi.
Acha Roho. Ora sasa Yesu, oh Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, furika tena kanisa lako kwa jina la Yesu.
Mamlaka na uwezo yanayonyamazisha mamlaka yote yasiyotokana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ndio yatende kazi, ndio yatende kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante, ututoe level, utufikishe level nyingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jitukuze na ujidhihirishe Bwana kwa jina la Yesu.
Oh, asante Yesu, oh, asante Yesu, oh Yesu, samehe watoto wako maovu na makosa yote walioyatenda, alafu Roho wako apate nafasi na kibali kukutumikia tena.
Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufunuo, Bwana itende kazi ndani mwake.
Ah, haleluya, asante Yesu, haleluya,
Sina mashaka na sina wasi ya kwamba hiki ni chombo chako, tena ni mtumishi wako, ulimteua na kumtenga kwa ajili ya kazi yako Bwana.
asante, asante, haleluya,
Yesu muwezeshe, Yesu muwezeshe, apokee tena hizo nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zimuimarishe tena Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Oh Yesu.
Yaliyo makusudi yako Bwana yatendeke ndani ya maisha ya mtumishi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, asante Yesu. Siku ya Pentekoste watu wamejazwa, watu wamefurika uwezo, watu wamepokea nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea uwezo
Acha miujiza na maisha ionekane tena kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
na nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Onekana tenda kama Mungu.
Asante Bwana, asante Yesu.
Tunaomba na kuamini kwamba utatenda kama Mungu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen.
Amen.
Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Talika tena mchungaji wetu akuje tuombee, mtoto ni mgonjwa.
Welcome our pastor once again. Come so he can pray for the child. The child is sick.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu aendelee kumtia mamake nguvu, maana mama ni zamu wa kwanza ya mtoto.
And that God may continue to strengthen the mother because she's his first guardian.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kristo wa Nazareti, Mungu ishie mahali pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako, tunakuja tena mbele zako.
Bwana, mtoto huyu tunamkabidhi tena ndani ya tanga tano za mikono yako. Tazama, Mungu ni mdhaifu, mwili ni dhaifu, mfalme wa amani.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu unayeponya.
Umesema na ishara zitaonekana kwa walio wako, na ishara zitaonekana kwa walio wako.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, achilia mkono wako wa uponyaji, achilia nguvu za uponyaji, achilia muujiza wa uponyaji Bwana, uambatane pamoja na mtoto huyu kuanza sasa na dakika hii, kwa jina la Yesu.
Umesema watumishi wako tutanyoosha mikono kwa wagonjwa nao watapona, kwa jina la Yesu. Acha mama huyu, acha mtoto huyu waanze kuona miujiza yako tangu sasa. Wewe mtoto, pokea nguvu za Mungu, pokea kufunguliwa katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nguvu zote za giza isiyotokana na mapenzi ya Mungu iliyofunga maisha yako, funguliwa tangu sasa, funguliwa tangu sasa, funguliwa tangu sasa.
Kuanza mizizi hata shina, bali magonjwa haya yametokea, tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza.
Mambo ya watu wa zamani kwa jina la Yesu, mambo ya kifamilia, nguvu za giza, mizimu, hata kama ni uchawi, kwa jina la Yesu, funguliwa, funguliwa tangu sasa.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Amani ya Bwana iwe juu yako, tawaliwa kila nguvu zote za giza, kila alama zote zilizoonyesha kwamba wewe umepatwa na magonjwa, Mungu ayaondoe alama zote na uwe mzima.
Acha funguliwe na wekwe huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Pokea pokea uponyaji, pokea ufungulivu, maisha yako yote uwe mzima, uwe mzima, akili na mwili, afya itokayo mbinguni iwe ndani yako.
Umetuambia Bwana, tutawekea mikono na watapokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kilichokuwa kimefungwa na wachawi na shetani na watu wa giza, Baba, fungua, fungua, fungua mtoto huyu, maisha yake yaanze upya kwa jina la Yesu.
Bwana umuponye tena umuweke huru kwa jina la Yesu. Mjakazi wako endelea kumtia nguvu, endelea kumtengeneza na kumwezesha katika safari. Ni kweli ni ndefu tena ni ngumu, lakini pamoja na wewe Bwana atasimama imara, tena atakuwa mshindi zaidi ya washindi.
Akomae kiakili, akomae Baba, fahamu ikomae, mwili ukomae, afya izidishwe tena kwa jina la Yesu.
Tazama vile mfalme wa amani ametamani aone uso wako, ametamani mkono wako mtegemeze, ametamani Bwana umutegemeze katika safari.
Shetani shetani aibike. Kila nguvu zote za giza zilizoandama maisha yako zote tunakataa, tunakanyaga joka ye na nguvu zote za giza.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mwenyewe umesema hakuna atakuja kwako arudi kama vile alivyokuja.
Tunasema huonekane kama Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaamini ya kwamba Bwana umetenda kazi, umetenda kazi, umegusa tena umeponya mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana, wanarudi na ushuhuda ya kwamba Bwana umetenda. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.